Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Azam FC alionekana kudominate kwa asilimia kubwa mwanzo mpaka mwisho wa mchezo.
Ya kwanza, kabla ya kumlaumu kocha nadhani wanaostahili lawama wa kwanza ni wachezaji wenyewe. Of course kocha atalaumiwa kwa sababu ni yeye ndio anawaandaa, na usipoandaa ama wachezaji wasipojiandaa inakuja kuwa lawama kwako, lakini nadhani tuwe specific na tuwe wa kweli kwenye lawama ipi tunampa yupi na lawama ipi tunampa yupi, ili mwisho wa siku iweze kuwa na msaada. Ukiangalia mchezo ulivyokuwa, ulikuwa ni mchezo wa wazi ambao timu yoyote ingeweza kushinda. Azam wao walitengeneza nafasi nyingi, na si, kwa mtu ambaye aliangalia mpira, the fact kwamba walishinda bao moja peke yake nayo inapaswa itazamwe kama udhaifu kwao, kwa sababu kwa macho yangu mimi niliona mabao ya wazi ambao walitakiwa wafunge, ukiachilia mbali ile moja, mengine kama matatu hivi tofauti. Na ukiangalia nature ya goli la kwanza ndio jinsi ambavyo nafasi ambazo Simba walikuwa wanaruhusu Azam wazitengeneze ilikuwa ni hivyo hivyo. Ukiangalia kwa mfano mechi ambazo Simba haijapata matokeo katika siku za karibuni, kwa mfano mechi kubwa hizi dhidi ya Yanga, utagundua pattern ile ile kwamba katikati ya uwanja kuna wachezaji wanacheza kivivu, kuna watu wanapoteza sana mipira, kuna watu hawakabiliani na wapinzani ipasavyo, na ni kitu ambacho nadhani kwa mashabiki wa Simba kinapaswa kiwape hofu kubwa kwa kiwango cha timu yao kitakavyoonekana hasa kwenye mechi za kimataifa. Sidhani kama Simba wanaweza kuwa na malengo au matarajio ya kufanya vizuri sana kama wakicheza vile vile walivyocheza dhidi ya Azam jana, dhidi ya timu ambazo watakutana nazo kimataifa. Kwa hiyo Simba hakucheza vizuri na lawama kubwa ziko kwa wachezaji, lakini pia kwangu lawama kubwa kwa kocha Mgunda. Of course lazima tumuheshimu kama kocha, na nikinukuu maneno ya kocha Meja Mingange hapa alizungumza kwamba timu inapaswa kuwa na kocha kwa angalau miezi 6, kitu ambacho Mgunda hajakuwa nacho, lakini the fact kwamba hao ni wachezaji ambao wamewahi kuwa nao hata kwenye timu ya taifa kwa kiasi kikubwa means kwamba anawajua wachezaji na kuna kitu ambacho anaweza kufanya.
Hajakuwa nacho.
Sikuona jaribio positive la kubadilisha mchezo kwa jinsi ulivyokuwa. Nilidhani angeweza kumuingiza mtu kama Sakho, kulikuwa na space kubwa ya yeye kufanya kazi. Of course Sakho mechi inapokuwa tight na watu wanakaba na wanacheza na zile low blocks inakuwa sio nzuri kwake, lakini mechi ya jana ilikuwa na space nyingi ambazo zilikuwa zinamhitaji mtu mwenye uwezo binafsi kama yeye.
Kwa Sakho.
Kwa hiyo kama kocha alichelewa kuona hilo, naye anastahili lawama.
Makosa yanaenda pia kwa Juma Mgunda. Sawa, na apoteza mchezo wake wa kwanza akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Na uzuri mwenzetu Latifa Msabaha yeye tayari yupo tayari kuzungumza na mashabiki ambao wamefika hapa kwenye viwanja vya Marungu akishia na sisi.